Yo, mimi naitwa Mbunda BM, karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital, na hii hapa ni exclusive interview kabisa, na jambo ambalo tunalifanya leo ni kupiga story na mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika soko la ushairi, lakini pia anaonekana katika platform kubwa ya comedy inayokwenda kwa jina la Cheka Tu. Huyu ni Mr Romantic. Bwana Nasi, inakuwaje mzee?
Bomba vipi ndugu yangu?
Safi, karibu sana Mwananchi Digital.
Asante, nimefurahi, nimefarijika sana kuwepo hapa.
Platform ya Cheka Tu ndio platform ambayo wewe upo na pale ndani unafanya ushairi.
Ndio.
Hivi kuna changamoto gani ya kufanya ushairi katika platform ya comedy?
Kwenye platform ya comedy, kitu cha kwanza cha msingi unatakiwa kuchekesha. Hilo ni role namba moja. Kwa hiyo whatever you do, content yako haijalishi iko vipi, basi huwe unajua kuchekesha na utoke pale umechekesha. Kwa changamoto ilikuwa jambo la kwanza ni kuonyesha kwamba ndio nitakuchekesha, lakini nitatumia mfumo wa ushairi. Kwa hiyo watu kujua kwamba huyu mtu anafanya mashairi. Kwa akiamua kucheka ni yeye, lakini akiamua kuenjoy ushairi pia ni yeye. Lakini lazima uandike sasa, au utunzi wako, au tunasema uwasilishaji wako, ufikishaji wa content yako, basi iwe kwa mfumo ambao watu wanaweza wakacheka. Shairi lile lile moja ukilifanya kwenye Cheka Tu itakuwa tofauti na ukifanya shairi lile lile kwenye platform nyingine ya ushairi peke yake.
Kwa muda mrefu tumekuona wewe katika ushairi. Lakini pia baada ya kuonekana wewe akaja kuonekana A10 Hallelujah. Lakini wewe umekaa muda mrefu unaonekana. Hatujaona tena washairi wengine wakiibuka kutokea chini. Nini kimekufanya wewe umekaa muda mrefu na kwa nini washairi wengine hawaibuki kama ambavyo ulitokea wewe?
Tuanze hapo. Mimi nimepambana sana. Nimepambana kiasi kwamba kipindi mimi naanza kufanya mashairi kulikuwa kuna washairi wachache na walikuwa wanafanya kwenye underground hizi sana sana. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema mimi nimebring kwenye industry ni kufanya ushairi kufika mainstream kwa namna fulani. Bado hatujaanza kupigwa kwenye ma TV sana, labda kama Mrisho Mpoto na wengine, lakini ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo tayari unakuta kila mtu ana awareness ya ushairi, kila mtu anajua, ndio kitu ambacho nimepambania. At least kwenye redio kama hivi Mwananchi unapata interview kwa sanaa ambayo imekuwepo, na pia kuperform hivi live kwenye majukwaa mbalimbali, ndio kitu nimepambania. Kujibu swali lako sasa ni kwamba washairi wengine wapo wengi, na binafsi pia ninafanya juhudi za makusudi kuwainua washairi wenzangu, kuwaelekeza, kuambia hapa ndo wanafanya hivi, ndo namna inavyofanywa, hapa pana fursa, hapa pako hivi, na kuhamasisha pia watu ambao hawaamini kama wanaweza kufanya ushairi basi kufanya ushairi. Lakini kitendo cha kwa nini nipo na survive mpaka saa hizi, nafikiri mimi nina njaa sana, na njaa sana ya mafanikio, kiasi kwamba haijalishi ni yani, kwanza binafsi naona sijafanya lolote bado kufika kwenye malengo yangu ninayotaka. Mimi nataka sio mimi tu, bali tasnia nzima ushairi, mtu aweze kula, aweze kuvaa, aweze kuendesha familia yake kwa ajili au kwa kazi ya ushairi.
Kwa nini ushairi unaonekana kama sio kitu rasmi hivi? Yaani kuna watu wengine mpaka sasa hivi ukimwambia naenda kwa mfano kusikiliza ushairi anakuwa na mtazamo wake, yani kwa maana ya kwamba anawaza kwamba kwa nini ushairi sio la vizuri. Wewe unahisi nini ambacho kimefanya mpaka watu wengi hawaelewi ushairi hasa unaofanya wewe? Wanaofanya wengi ni wamekutana nao, ila ukimwambia kwamba naenda kufanya hawakuelewi. Kwa nini?
Tuanze kwenye mfumo kabisa wa sanaa. Sanaa kama sanaa kurasimishwa, ujue ni kipindi cha karibuni, haijalishi ni aina gani ya sanaa, kama ni filamu, ni mziki na nini na nini, imekuwa urasimishaji umefanyika hivi karibuni. Lakini tukija kwenye masuala mazima ya ushairi ni kwamba unajua zamani ushairi ulikuwa unafanyika kulingana na matukio tu peke yake, yani hakukuwa na mfumo wa kila mwezi at least au kila nini, kwamba bana kipindi cha kampeni ndio watu wanakumbuka mashairi, bana kipindi yani hivyo. Hata watu ambao walikuwa wanafanya mashairi hakukuwa kuna mfumo fulani mzuri waliojiwekea, hawakuwa wanachukulia sanaa ya ushairi kama kazi inaweza kumpa mtu pesa, sanaa ya ushairi kama biashara. Sawa, labda hicho pia ndo nimekuja kuweka mimi kwamba sanaa ya ushairi haijawa tena ni fani yangu ya kumwimbia mke wangu nyumbani, kuimba kwenye maharusi peke yake, bali inaweza ikawa biashara, kufanya kwenye stage kubwa, watu kuja kukaa, kutoa pesa, kutazama mashairi. Ndio kitu ambacho naweza kusema zamani changamoto ilikuwa hivyo. Na pia hata unajua kadri siku zinazidi kwenda tunasema mabadiliko kwenye tasnia yanakuwepo. Kama unavyoona zamani ulikuwa unasema oh, kuna muziki gani siku hizi ya muziki wa biashara. Ndio hivyo hivyo kwenye mashairi. Tumewakuta watu wakiwa wanagani mashairi, wakiwa wanayaimba.
Mpaka tulipokuja kwenye level ya kuwa mashairi unayaongea sasa, watu wanayajua mashairi ya kuyaongea peke yake. Tumekuja watu wakiwa wanaongea hivi hivi mpaka saizi unaweza ukapigiwa na ala, vyombo ukiwa unazungumza mashairi na watu. Kwa hiyo nafikiri ni mtazamo tu wa watu.
Okay.
Watu pia waamue kusikiliza, waamue kuipa nafasi ushairi, na pia washairi waone umuhimu wa kwamba mimi hiki kipaji kinaweza kunipa pesa, hii sanaa ni biashara na ya mashairi yanaweza kuleta pesa.
This time around umekuja na platform ya ushairi. Watu tamani kuijua ni vipi. Lakini mwanzo pia ulikuja na kitu kama klabu hivi cha ushairi ambacho baadaye kilikufa, na thubutu kusema hivyo.
Ndio.
Watu wanatamani kujua hiyo platform ya ushairi. Tuanzie hapo kwanza kabla sijaje kwenye maswali mengine.
Okay, platform ushairi inaitwa Usiku wa Ushairi. Na edition hii inaitwa ya Miami edition. Inaitwa ya Miami kwa sababu pia tuko na partners wetu ambao wanafanya mambo ya ubuyu na nini, wana launch. Kutakuwa kuna katukio fulani humo humo ndani ambacho kinahusu masuala ya anniversary ya ubuyu na nini na nini.
Vitu vitamu vitamu.
Lakini lengo na madhumuni kubwa ni Usiku wa Ushairi. Ni platform ambayo tutakuwa tunakusudia kuifanya kila mwezi. Kwa hii ya kwanza ni kwa ajili ya kutafuta wadau, kutengeneza timu, watu kuwapa neno. Ndio maana tunaitangaza sana, watu kuwapa neno, kuambia kuna ushairi. Ili sasa mtu ambaye anafikiria kuwekeza, mtu atakayekuja kutazama akaona kumbe ni kitu kizuri, kuweza kutupush na sisi, kwa sababu jambo huwezi kufanya mwenyewe, kuweza kutupush kuja kuwekeza ili tuwe tunafanya sasa kila mwezi majukwaa, sehemu nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuzungumzia masuala ya klabu, twende huko.
Yes, turudi kwenye club. Club ile ilianza alafu ikaja kafeli.
Sawa.
Sababu za club kufeli. Lakini pia yale makosa ambayo mliyafanya kwenye ile club mpaka ikafeli. This time around meyatafutia suluhisho au na hii nayo tuitegemee mwezi mmoja, miezi miwili zi?
Amna, kuna kitu ambacho tulikuwa tumekwama mara ya kwanza. Unajua kwa nini kuna platform? Platform inakuza wasanii, ndio maana tunaita platform, jambo la kufanya kila mwezi. Then ukishapata hawa wasanii wanaokuwa na nia na kujua umuhimu, ndio unatakiwa kuwa na club, ambapo club inafanyika kila wiki. Club nia yake nini? Nia yake ni kwamba kuna washairi hawajawahi kabisa, au kuna watu tu wako interested na ushairi lakini hawajawahi kusimama kwenye stage. Ndio hizo tunafanya club. Sasa kipindi tunafanya club kulikuwa hakuna washairi wa kutosha wa kufanya, pia hata location ilikuwa ni mbali, ni ngumu ku accessible na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio nia ya kufungua kwanza platform upya ili jambo tunalolifanya halitakufa, kwa sababu pia tunalipa muda wa kila mwezi, tofauti na club ilikuwa kila wiki. Then tukishafanya platform, washairi wakaona, watu wakaona, then tunaweza tukafanya club. Kwa sababu uzuri wa club haina audience kubwa sana, ni sehemu tu ndogo ambayo watu wanakuja na washairi ndio wengi huwa wanajifunza huko kwenye clubs, like rehearsal, watu wanatesti mashairi yao, wanatesti, wanajifunza kudeliver, wanajifunza vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatengeneza platform ambayo baadaye ije kutengeneza washairi. Kwa hiyo tunatakiwa kuanza sehemu, na sehemu ambayo tunaanza sasa ni kwenye platform, ili baadaye kuweza kukuza tasnia nzima ya ushairi.
Sawa. Platform, wewe uko platform ya comedy na unafanya ushairi, lakini pia unaanzisha platform ya ushairi. Tutawakuta wasanii wa comedy kwenye platform yako ya ushairi. Na kwa nini?
Kwa sababu mbili au tatu, hautakuta tu wa comedy peke yake, utakuta na muziki pia. Jambo ni kwamba tasnia yetu ya ushairi inahitaji kuonyesha utofauti. Sawa. Lakini huwezi ukamuuzia mtu ushairi kama alikuwa anajua muziki na kama alikuwa anajua comedy. Kwa jambo la kwanza la kuwaita watu wana muziki, kuita watu wa comedy na kuweka mashairi ni kuweza kuonyesha huu tofauti kwamba muziki uko hivi, comedy iko hivi na ushairi uko hivi, na kuonyesha uzuri. Unajua kuna watu wanapenda muziki, wanakuja wakiwa wanakuja kuenjoy muziki. Wakija kukuta ushairi watapata kitu kipi ambao hawalikuwa hawana elimu nacho. Kwa hiyo ndo nia ya kuweka hizo tasnia nyingi. Na pia tumeweza kuweka muziki na comedy kwa sababu jambo huwezi kufanya mwenyewe. Na ndio maana unaweza kukuta watu wa comedy, utakuja kukuta watu wa muziki, lakini hata baadaye watu watapoelewa ushairi, ile tunaita ile idadi ya watu wanaofanya comedy na muziki itapungua, kwa sababu lengo madhumuni ni kukuza washairi. Na najua kuna watu wataangalia interview, wana watoto wao, wana wao wenyewe wanaweza wakafanya, basi wajue kwamba hiki kitu ambacho tunafanya sio kwa ajili ya Mr. Romantic, Ni kwa ajili ya vizazi vingi ambavyo vinakuja baada ya sisi.
Uko mwenyewe kwenye hiyo platform au kuna mkono wa watu wengine? Kwa sababu hili jambo maanake linahitaji pesa. Uko mwenyewe au una partner na watu wengine?
Mbona unapenda pesa kwenye jambo langu?
Kwa sababu pesa ina run dunia.
Niko na MC Kapandila rafiki yangu na kijana mmoja anaitwa Stanley ambaye ndio huyo ana masuala ya ubuyu ya Miami na nini na nini. Kwa kiukweli hatuwezi kusema tuna pesa. Ni hizo hizo ambazo tumeenda kuperform sehemu, tumeenda sehemu, tumeweza kujichanga changa ili tuweze kufanya jambo letu. Kwa kuna watu wataona hii interview, narudia tena, ambao wanafanya biashara, wana product zao, wana nini, waje watazame tunachokifanya. Then waje waweke mkono, waje kusupport. Na wajue tu kwamba sio kwa sababu yangu, ila kwa sababu yeye atakuja kuwa na mdogo siku moja, au ana rafiki yake, au ana ambaye anafanya mashairi. Aje kwa sababu ya tasnia, aje kwa sababu pia ni fursa nzuri ya kibiashara, sababu aina yetu ya sanaa ipo tangu zamani, tangu kipindi cha labda pengine hata comedy haipo sana. Mashairi yapo, mashairi yametumika kwenye maeneo mengi, vita, sijui nini, mambo. Kwa kufupisha hili swala ni kwamba tupo watatu, lakini pia ndo tunaongea na ndugu na jamaa. Utaongea rafiki yangu atakusaidia hichi, utaongea na nani atakusaidia hichi. Kwa ni nguvu yetu sisi kama vijana. Sio kusema niko peke yangu, nitakuwa mwongo, na marafiki zangu ambao wana support.
Sawa, marafiki zako kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunakuona karibu sana na rafiki yako mmoja anaitwa A10 Hallelujah, lakini this time around hatumuoni tena katika movement zako kama vile ambavyo tulikuwa tunamuona kipindi kile cha mwanzoni. Wengine wanadai kwamba oh, kashatoboa sasa hivi. Kala shavu sasa hivi kawa comedian ambaye moja kati ya macomedian ambao wanaogopeka kwa kipindi hiki hapa.
Yes, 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 yes.
Ndio imekuwa sababu mpaka amekutema mwana. Nini?
Muhani. Okay, kuzungumza uhalisia mimi na Muhani tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana. Lakini heshimu ukubwa wa mtu. Kipindi mimi namfahamu Haleluya, tumetoka tukiwa pamoja, nimemsupport pakubwa sana na ni mafanikio yangu kukuta anasogea pakubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo, ana line yake of work, ana namna yake anafanya kazi. Lakini watu wasichojua ni kwamba ananisupporti sana kwenye behind the scene. Sana sana sana. Sema Haleluya ni mtu ambaye sio wa kuroll roll sana kwenye kila jambo. Kwa hiyo kwa jambo letu atasupporti, hatakiwi kuweka kama atakuwepo au hatakuwepo, lakini ni mshairi. Kwa kama hatakuja kuperform basi atakuja kutazama, lakini ni mtu safi sana, ni mtu ana moyo safi. Na kiukweli nimefarijika sana mimi kuwa mmoja wa watu ambao wamwambia unaweza, na kweli akachukua ushauri na akafanya.
Kuna mwanadada anaitwa Clara Rose, nilipata taarifa kwamba wewe pamoja na Kipotoshi mnamgombania. Swala ambalo paka limekuwa ni bifu, na nilimuuliza Kipotoshi akajitahidi kukwepa kwepa. Tuwekee ukweli kuhusiana na hili swala.
Kuhusu Kipotoshi.
Wewe na Kipotoshi kumgombania huyo dada, ugomvi.
Kipotoshi ana maisha magumu sana. Ni pengine comedian mwenye maisha magumu sana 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 sana. Hata comedy yenyewe anaungaunga. Anaungaunga sana. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na watu kama Kipotoshi.
Wewe Kipotoshi ana maisha magumu.
Sio kwenye sio
Ndio sababu anapata na hasira.
ana yani hivi Baba Levo anasemaje, ana mhaho. Au Kipotoshi mtu ana mhaho sana. Kwa hiyo ndio hivyo, na kuzungumzia kuhusu huyo binti ya. Yaani tuzungumze uhalisia, ukimwangalia Kipotoshi na Clara yani anapata shida tu. Anapata shida kiukweli, anapata shida. Hawezi, kwanza hawezi tu kushindana tu na mimi kwenye jambo lolote. Yaani hawezi kuingia, sio kwenye pesa, sio kwenye wanawake, sio kwenye talanta, sio kwenye pia muonekano, yani
Hakuna anachokizidi.
hamna lolote. Sio kwenye rangi pia, mimi mweusi pia nimemzidi. Sasa mtu wa namna gani? Yaani aje kwenye mazuri ya kukamati pia mabaya pia hakufikii. Sana shida gani?
Umeamua kumbeba
Kwanza jina lake lenyewe, wewe huwezi kuwa mtu wa kawaida una jina lenyewe hata Kipotoshi.
kwa amepotoka.
Wewe umeona sasa Kipotoshi. Unajua hata mara tuzungumze uhalisia.
Kwa namna unavyosema wewe.
Unajua watu wakiwa wanaomba dua saa Mungu huwa anatazama au malaika huwa anatazama. Sasa jina lenyewe huwa linapinga kufanikiwa, mafanikio utayapata. Alafu pia hizi interview ni interview za maana. Kuna baadhi ya majina ukisema unaharibu kabisa. Jina kama Kipotoshi. Unajua channel kubwa hii. Taja taja Kipotoshi.
Potosha sio? Tuambie kuhusu event lini na itakuwaje?
Okay, event inafanyika tarehe 17. Event inafanyika tarehe 17 Jumamosi, muda saa 1 mpaka saa 4. Kwa hiyo niseme kwenye muda hapo. Platform yangu itakuwa tofauti sana na platform za watu wengine. Kwa sababu platform zote za Tanzania haziendi na muda, au nyingi haziendi na muda.
Kwa hiyo sisi tutaanza saa 1 kamili. Na nasema tena, tutaanza saa 1 kamili. Pengine tunaweza tukaanza hata early before that. Tunasema saa 1 kamili, kama kuna mtu anaangalia interview, ashanunua tiketi, basi afike mapema, kwa sababu haijalishi amefika au hatofika, sisi tutaanza.
Hata mkiwa wenyewe.
Tutaanza. Yaani sisi tunaenda kwenye muda, kwa sababu mwisho wa siku inabidi kuwa kuna utofauti wa platform wa show ya Mr. Romantic au event ya Mr. Romantic na event za kawaida regular. Kwa njoo pale, viingilio ni vitu vya viingilio ni nafuu sana, 10,000 kwa 5,000. Location ni Ilala Lamada Hotel, sema maarufu sana Lamada Hotel. Mtu anakuja pale, kuna garden nzuri, kuna mambo sio ya kuogelea, ni wewe tu, lakini garden pale ndo tutapofanya event yetu, so watu wafike.
Sawa, neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mwananchi Digital.
Instagram natumia Mr Romantic 77. Unaweza kanicheki na namba ya simu iko pale, na pia hata tiketi unanunua kwa mfumo huo, kisha nicheki kwenye namba ya simu na pale hata mlangoni zitakuwepo. Lakini pia nina album ya ushairi kwa mtu.
Hadi nataka nikuulize, sasa album ya ushairi ni muda mrefu.
Yeah.
Kwanza ni wakati gani kwanza tunafanya update ya ile album? Kwa sababu mimi nataka kujua ndugu yangu ni hiyo album tu.
Yes, tutafanya update soon kwa sababu fikra yangu ya kufanya album ya pili haitakiwi kuwa kama ya kwanza. Ya kwanza ilikuwa hivyo, mtu anasikiliza tu poems, niko mwenyewe, siko na Kapandila na vitu kama hivyo. Kwa album ya pili kwanza nitafanya na Kapandila, lakini pia tunaangalia namna nzuri ya kufanya collaboration na watu wengine. Yaani siwe mimi tu. Collaboration na watu wengine, kuweza kupata wanamuziki humo ndani, kupata hata sauti za watu wengine. Unajua kufanya album yako kuwa tofauti ni creativity. Kwa hiyo tutatafuta namna humo ya ala pia zitazosikika ziwe tofauti. Kwa hiyo yani kifupi watu wajue album itafuatia itakuwa ni nzuri, itakuwa kali sana.
Sawa, wakati tunamalizia kuna kitu kinaitwa kipi ni kipi huwa tunakifanya, na hii ni maneno mawili unatuambia tofauti yake. Tofauti kati ya tundu na tobo, Mr Romantic, ni nini?
Naam.
Tundu na tobo tofauti yake ni nini?
Kwenye sikio kuna tobo, lakini kwenye kile cha kuchomeka eleni kuna tundu. Kwa hiyo issue ni kwamba issue ni upate tundu la kupita ili upate tobo la kuonekana.
Unaonaje? Unaonaje hapo? Kwa vizuri?
Niko vyema? Tundu actually lengo la tundu ni kwamba ni ndogo.
Eh?
Sawa, lakini tobo ni kubwa. Kwa hiyo ndio tobo kubwa. Kwa hivyo, afu usinisumbue, ushaelewa.
Sawa, ameleta Mbunda Bia, mlikuwa na Mr Romantic mkali wa ushairi, na tunaongelea ushairi hapa. Atamalizia na moja kati ya zile wanaita piece yake ambayo anaikubali ataifanya hapa, na utajua ni kitu gani ambacho anakifanya. Tumalize mzee wangu, tudondoshee piece moja ya Kinyamwezi hapa. MC Kapandila hayupo, tuko wenyewe, kwa hiyo utaenda bila biti au kitu chochote kitakachokusupport, ni wewe tu. Twenzetu.
Kapandila afya yake mtihani sana. Okay. So hii poem inakwenda kama ifuatavyo. Nilipotaka kuvuka kwa kusudi zake akabomoa daraja, nami kuja kushtuka nimezama kwake bahari iliyojaa faraja. Yeye ndo mjanja langu mama la mama, kwake sikohoi, mkarimu wa matendo, sio goigoi wangu kimwana, uwanjani ni Sergio Biscuit ananipa pasi za upendo. Nimewekewa jasusi kozi ya mahaba nisionekane boda, yusi yangu mirinda nyeusi, dozi yangu mujaraba, hutamka jina la nasaba akiinywa hii soda. Si huyu mwanamke, huyu binti ni sawasawa na Sanchoka okote kalamu ikianguka Posta Town. Si penzi lake limenisanitize kwa huba lenye kutiririka na sabuni ya mabusu ameni lockdown. Si kwenye tiba yake alinijumlisha nami nikamgawanya, akanizidisha hasize nikaziweka chanya, kanikokotoa mabano nikazibinya nyanya, kampindisha kipeua akasema fanya. Alipouliza natoa mimi nikambodimas, nikamdesimali taratibu nisifanye kasi, nikamfofiga Fandex kwenye karatasi. Akasema tiba hii tiba, nimesema basi si huyu mwanamke, haijalishi dunia nzima itamtenga, I'll be there for you. Siwe binti mimi nakupenda zaidi ya hilo neno I love you.